Mambo ni moto. Karibuni tena kwenye G Hamasa. Leo tunaingia ndani zaidi kwenye hisia za Azize na Devran. Je, moyo wa mama unaweza kusahau watoto wake? Na je, siri inayomtesa Zeliha itabaki kuwa siri? Twende kazi. Mchongo unaanza kwa jaribio la kukata tamaa la akina Jemo na Samet. Watoto hawa kwa upendo wao mkuu wanajaribu kumkumbusha mama yao maisha ya zamani. Wanampelekea picha, wanamkumbusha jinsi alivyokuwa akiwakemea wakikaa kwenye baridi, lakini mama yao anawatazama kama wageni. Machozi yanatoka pale Jemo anaposema, kwani tumefutika kabisa kwenye kichwa chake? Moyo wa mama unawezaje kusahau? Ni mapigo mazito kwa familia hii inayojaribu kuungana tena. Lakini wakati hayo yakitokea, bomu lingine linakaribia kulipuka upande wa Zeliha. Hali yake sio nzuri hata kidogo. Akiwa na Melis, siri nzito inatoka. Zeliha ana hofu kuu, anaweza kuwa mjamzito. Melis anajaribu kumtuliza, lakini mikono ya Zeliha inatetemeka anaposhika kile kipimo. Zeliha anajua wazi kuwa kama ni kweli, basi huu ni mwanzo wa dhoruba mpya kati ya Alaz na maadui zao. Maisha ya Yusuf na Zeliha yako rehani sasa kuliko wakati wowote ule. Upande wa hospitali, mambo bado ni tete sana. Pervin Hanim anaendelea kumrushia maneno ya kashfa Azize, akimlaumu kwa hali ya Vahap Alaz, lakini Azize haondoki. Ameahidi kukaa na Devran katika shida na raha. Wakati huo huo, Yavuz anazidi kuonyesha sura yake ya kikatili, akijifanya anawalinda watoto, lakini ndani yake ana chuki nzito dhidi ya Devran. Anamuonya Azize kuwa atamtendea mema mke wake, lakini mume wake Devran hajamwahidi lolote zaidi ya maumivu. Katikati ya giza hili kuna mwangaza mdogo wa matumaini. Jemo na akina Samet wanafanikiwa kukikomboa kile kito cha dhahabu cha mama yao ambacho walikiuza zamani ili kupata pesa za matibabu. Muuza duka huyo muungwana anawakumbuka na kuwarudishia kwa bei ile ile ya zamani. Watoto hao wanatumaini kuwa harufu ya zamani na kito hicho vitamrudisha mama yao kwenye fahamu. Je, omelette ya Maidanos na kito hicho vitafanya muujiza mbele ya macho yao? Sikiliza nikuambie, simulizi inazidi kuwa nzito na siri zinazidi kufichuka. Lakini kabla hatujaendelea, ngoja nikuambie kitu kimoja. Kuna watu mnatupata vizuri sana hapa G Hamasa, mnafaidi uhondo wote huu wa Devran na Azize, lakini mnatupa show ya baridi sana. Hivi kweli unashindwa hata kugusa hiyo alama ya like? Usiwe mshangazi tu usiyekuwa na sapoti. Kulike ni sekunde moja tu na ni ishara ya upendo kwa kazi tunayofanya hapa kila siku. Basi fanya hivyo sasa hivi, kisha gonga subscribe ili usipitwe na matokeo ya kile kipimo cha mimba cha Zeliha. Hatutaki upitwe na mshindo ujao. Tukutane kwenye uchambuzi ujao. Hapa ni G Hamasa, mahali ambapo ukweli haufichiki na siri hazidumu.